Habarini za jioni watoto, hamjambo? Niko hapa mbele yenu kuonesha michoro ya tingatinga. Kama mnavyoona watoto wangu wazuri, niko na rafiki yangu Tiga, niko na rafiki yangu mwingine Kasuku, pia niko na rafiki yenu Swara. Kwa majina naitwa Restuta, lakini leo watoto nitawaletea hadithi ya Sungura Mjanja. Hadithi hiyo nimeipa kwa somo linaitwa Karambiri. Karibuni! Zamani za kale, katika msitu mkubwa wa savana aliishi Bwana Sungura. Watu wengi walimfahamu kwa tabia yake na ujanja wake, lakini pia walimfahamu kwa tamaa yake kubwa ambayo ilikuwa ni tamaa ya chakula. Asubuhi moja, Bwana Fisi alimtembelea Sungura kutoka kijiji cha Mashariki. Mkononi mwake alionekana amebeba bahasha. Ndani ya hiyo bahasha kulikuwa na mwaliko wa sherehe ya harusi. Mwaliko huo ulikuwa unamhusu Sungura. Alimwalika katika sherehe ya harusi ambapo kutakuwa na pilau na nyama. Sungura alifurahi sana kupokea mwaliko huo. Kisha alishika tumbo lake akilipapasa papasa na kuwaza mbali sana kuhusu chakula hicho na ladha ya sherehe hiyo. Jioni hiyo hiyo, Bwana Nyani kutoka kijiji cha Magharibi naye alimtembelea Sungura. Mkononi mwake alionekana ameshika bahasha. Ndani ya hiyo bahasha kulikuwa na mwaliko, nao mwaliko ulikuwa unamwalika Bwana Sungura. Sungura alipokea mwaliko huo. Mwaliko huo ulikuwa unahusu sherehe ya harusi. Sherehe hiyo ilipangwa siku moja na sherehe ya Bwana Fisi. Usiku wa kuamkia siku ya sherehe zote mbili, Sungura alitamani sana ahudhurie sherehe hizo. Mawazo ya Sungura aliwaza mbali sana, hivyo aliamua kulala bila kula kusudi aweze kuweka tumbo lake nafasi ya kuweka chakula zote mbili, kwa sababu matamanio ya Sungura alitamani pilau pamoja na biriani. Aliamua kulala njaa usiku huo. Asubuhi ilipofika, safari ilianza kuelekea kijiji cha Fisi. Alipofika aliwakuta wapishi wakiwasha moto na walikuwa wakiandaa sufuria kubwa. Harufu ya vitunguu vilinukia sana hewani. Sungura alitamani sana na tumbo lake kwa sababu ya njaa liliunguruma liliunguruma, lakini akili ya Sungura ilimtuma kwamba aende kijiji cha nyani. Hivyo alitoka mbio mbio kuelekea kijiji cha nyani. Alipofika kijiji cha nyani, alikuta wapishi wakiandaa nyama kwa ajili ya biriani. Hivyo moyo wa Sungura haukutulia kabisa, kwa sababu alikuwa na njaa kali. Tumbo lake liliunguruma kwa sababu usiku mzima hakula na siku nzima hakula chakula. Hivyo akili yake ilimtuma kurudi tena kijiji cha kwanza ambacho ni kile kijiji cha Fisi. Alikimbia mbio mbio kuelekea kijiji cha kwanza. Awamu hii alikuta wapishi wamepika pilau lao, lakini bado lilikuwa halijaiva. Tumbo la Sungura lilizidi kunguruma maradufu sababu ya njaa. Hivyo akili yake ilimtuma tena kurudi kijiji cha pili. Sungura alikimbia kurudi kijiji cha pili. Alipofika kijiji cha pili, awamu hii alikuta biriani likiwa bado jikoni na wapishi walikuwa wakilikoroga taratibu na walikuwa wakiweka viungo vya mwisho. Biriani lilinukia vizuri sana, hivyo tumbo la Sungura liliunguruma sana sana sana. Hivyo Sungura alikumbuka tena, huenda chakula kule kwenye kijiji cha Fisi kitakuwa tayari. Hivyo aliamua kutoka tena kijiji cha nyani kuelekea kijiji cha Fisi. Alikimbia tena alikimbia, alipofika watoto, Unajua nini kilichotokea jamani? Mnajua alikuta chakula chote kimeliwa. Maskini sungura na njaa aliyokuwa nayo, alikuta chakula chote kimeliwa. Wageni waliokuwa wamealikwa walikuwa wamekaa chini ya mti, na wengine wageni wenye vitambi walikuwa wakipapasa matumbo yao kwa shibe, lakini tumbo la sungura liliunguruma kwa njaa kali sana. Hivyo akili ya sungura ilimtuma kurudi tena kijiji cha pili ambacho ni kijiji cha nyani. Hivyo sungura alikimbia, alikimbia, alikimbia tena. Safari hii tena nasikitika kuambia, sungura alikuta tayari wageni wamekwisha kula chakula na wengine tayari wakiwa wanaondoka. Alinung'unika sana, alikaa chini ya mti na akili yake ikawa inawaza mbali sana, na ilijuta kwa nini alitamani kula sherehe zote mbili. Jioni ilipofika, jua la jioni lilipozama, sungura aliamua kuelekea nyumbani akiwa na njaa kali sana, na alikuwa amekosa vyakula vyote viwili. Mmejifunza nini hapo watoto? Hivyo mmejifunza kwamba muache tamaa. Tamaa ni mbaya. Mtaka yote kwa pupa hukosa vyote. Hii inaishia hapa. Ambao hawajaangalia kipindi hiki, ni kila Jumatano saa 10 jioni. Mimi madamu wenu Restuta, hadi wakati mwingine, bye.